Ahadi ni Deni, Profesa Raya Timammy.
Fadumo alipata barua ya kumuita shule nzuri katika kaunti yao, hivyo wakasafiri na babake. Bwana Khalif mjini alikomtimizia mahitaji yake yote. Babake akampeleka shuleni kidato cha kwanza kwa ahadi atasoma kwa bidii kwa ajili yake mwenyewe Fadumo na familia yao. Muhula wa tatu ulipokaribia kuisha, babake alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Kidato cha pili muhula wa kwanza, mamake alikufa. Basi katikati ya muhula wa tatu akaachishwa shule kwani hakuwa na karo. Mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu karo kwani aliamini ndiye afaaye kusoma. Jamaa ya babake mwingine alikubali kumlipia karo kwa masharti awe kimanda wake likizoni. Hatimaye Fadumo aliolewa na Adan kwa makubaliano kuwa Adan angemsomesha nduguye wa kiume amalize na pia wale wengine wa kike wangesaidiwa. Baada ya miaka 6 na kujifungua watoto watatu, mumewe Adan alimkubalia kupata walimu wa kumfundisha nyumbani ili aweze kufanya mtihani wa kidato cha nne. Fadumo alipata alama ya C baada ya kufanya mtihani. Akajiunga koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo na kupata kibarua kuwasomesha watoto. Wengi walimpiga Adan kumruhusu mkewe kwenda kazini, akiwemo mjombake Adan aliyesema mkewe Fadumo angemkimbia. Licha ya yote, Adan alikuwa tayari amefanya uamuzi kusimama na mkewe.